Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kutangaza kuhusiana na msiba wa kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, hali ilibadilika katika visiwa hivi vya Pemba, kwa sababu tunafahamu Pemba ndipo nyumbani kwa Maalim Seif, na tangu jana mara baada ya kutokea kwa zile taarifa, kimsingi mitaa yote huzuni ilitawala katika maeneo mbalimbali. Kila ukipiga hatua 10, hatua 20 lazima utakutana na mikusanyiko ya watu wamejikusanya, na unaona kabisa wapo katika hali ya huzuni, na baadhi ya maeneo hasa katika maskani ya chama cha ACT Wazalendo kulikusanyika vijana wengi, wanawake, wazee, watoto, na hii yote ni kuonyesha ni kwa namna gani kiongozi huyu alivyokuwa anakubalika katika na watu wa kundi mbalimbali. Lakini kwa leo tunafahamu kwa mujibu wa ratiba ambayo ilitolewa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, asubuhi kuliamka na hali kama ile ile ya jana, barabara zote zimejaa watu, wengi hasa wakiwa wanajikusanya kutoka maeneo mbalimbali. Bahati nzuri leo niliamka kutoka katika wilaya ya Micheweni kuelekea wilaya ya Chake Chake ambapo ndipo atapokewa na kufanyiwa ibada ile ya kuagwa katika viwanja vya Gombani Mpya ama katika uwanja wa Gombani Chake Chake. Sasa kimsingi wakati naelekea katika barabara hii kutoka Micheweni kwenda Chake Chake ni takriban kilomita takriban karibia 40. Sasa karibia kila eneo ambapo unapita unakutana unapishana na watu wote, wakiwa wengi wao wakiwa wanaelekea Chake Chake kwa ajili ya kwenda kuungana na Wazanzibari katika kutoa salamu zao za mwisho. Lakini pia nikapata nafasi ya kuja Pemba, na mpaka wakati huu nazungumza niko katika wilaya ya Wete ambayo kimsingi ndipo sehemu ambayo anatarajiwa kuzikwa leo katika kile hiki kijiji cha Nyali kilichopo Mtambwe hapa wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Na hali ndio hiyo hiyo, barabara zote watu wamejaa, wengine wameshaanza sasa kurudi kutoka viwanja vya Gombani na sasa wanaelekea Mtambwe ama katika kijiji hiki cha Nyali kwa ajili ya kuwa tayari kupokea mwili ambao mara baada ya kuswaliwa katika viwanja hivyo vya Gombani na hata wakati akielekea hapa Mtambwe. Kwa hivyo wengi wamekuja kupokea huku, kwa sababu moja ya taarifa pia ambayo ilitolewa jana mara baada ya taarifa kutolewa, taarifa ambazo pia wengi tumeamka nazo ni kuhusiana na kifo cha dada yake ama tunaweza kusema ni mdogo wake pia ambao yupo hapa katika kijiji hiki cha Nyali hapa Mtambwe, ambaye baada ya kupokea taarifa za kifo cha kaka yake ambaye ni Maalim Seif Sharif Hamad, naye pia ameweza kuaga dunia kutokana na mshituko. Tunafahamu ni taarifa ambazo zimeweza kuwashitua watu wengi. Kwa hivyo imekuwa ni majonzi juu ya majonzi, wakati ambapo bado watu wanaendelea kutokea ama kuomboleza. Kwa hivyo ikaja msiba mwingine tena ambao ni unahusika ndugu yake pia na dada yake ambaye naye ameweza kuaga dunia. Kwa hivyo hiyo ndio hali kiufupi ambayo ipo, na kikubwa ni kwamba Pemba nzima imepoa. Kila unapopita watu wana majonzi, wamepumzika barabara, watu wamejaa, wanaelekea huku, wengine wanaelekea Mtambwe, wengine wanaelekea Chake Chake ama katika uwanja wa Gombani, na hii yote ni kuonyesha kwamba ni namna gani Maalim Seif licha ya kwamba amekuwa ni kiongozi wa chama wa vyama vya upinzani ambaye ameweka mageuzi katika siasa za Zanzibar, lakini pia ameweza kugusa maisha ya watu wa chini kabisa, na hii ni kuonyesha namna gani alikuwa ni kiongozi ambaye anabeba matumaini ya watu wengi bila kujali itikadi zao za kisiasa, na hii imeweza kuleta picha nyingine kabisa kwa wakati huu. Kwa kuzungumzia kama ambavyo nimeweza kuzungumza, ni kwamba wengi wanamzungumza katika sura mbalimbali. Wengi, kuna baadhi yao wengi wanamzungumza kama kiongozi ambaye ameweza kufanikisha kuileta Zanzibar katika sura ile ambayo watu wengi walitamani iwe. Tunafahamu amefariki dunia akiwa ni makamu wa kwanza wa rais. Tunafahamu Zanzibar kumekuwa na historia hasa katika kipindi cha uchaguzi, na tunafahamu yale ambayo yalitokea katika kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020.
Sasa ile maamuzi yake ya kujiunga ama kukubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa imeonekana kwamba ni miongoni mwa maamuzi ya busara ambayo Maalim Seif ameweza kuyafanya katika kipindi cha uhai wake, na wengi wakitaja kwamba ameondoka katika kipindi ambacho taifa la Zanzibar wataendelea kumkumbuka na Tanzania wataendelea kumkumbuka kwa kuiacha Zanzibar katika mikono ambayo ni salama, Wazanzibari wakiwa katika hali ya utulivu, Wazanzibari wakiwa katika hali ya mshikamano, Wazanzibari wakiwa katika hali ya amani, kwa sababu tunakumbuka uchaguzi wa mwaka 2015 yaliyotokea baada ya uchaguzi ulipomalizika, kulikuwa na sintofahamu za hapa na pale, watu kutokuelewana, lakini mwaka 2020 hasa hasa mara baada ya chama cha ACT Wazalendo na Maalim Seif Sharif Hamad kukubali kuingia katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa kushirikiana na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo zile tofauti zote za kisiasa zikaondoka, watu wakarudi kufanya kazi kwa pamoja, wakarudi kuendelea kufanya shughuli za kijamii kwa pamoja. Kwa hivyo watu wengi wanamtaja kama ni kiongozi ambaye ameacha utulivu, ameacha amani, ameacha umoja kwa wananchi wa Zanzibar.
Gaspar Chazi kutoka Zanzibar, Tanzania, huko visiwani Pemba, ambako anaripoti live kabisa ama anatupa kile ambacho kinaendelea huko, na umemsikiliza namna ambavyo anatoa ripoti yake kwamba watu wanahuzunika kweli kweli, wamejipanga barabarani, wamejipanga barabarani watu, lakini wengine wana simanzi kubwa, na hiyo yote ni katika kuhakikisha wanamlilia ama wanamuenzi Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ni makamu wa rais wa kwanza kabisa wa serikali ya Mapinduzi. Lakini pia umesikiliza, tumesikia exclusive kwake ama tumesikia taarifa mpya kutoka huko kwamba mara tu baada ya jana taarifa kutoka kwamba Maalim amefariki dunia, dada yake naye pia akafariki dunia kwa mshtuko, na hiyo yote akafariki dunia kwa mshtuko kutokana na kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo familia ya kina Maalim sasa ina misiba miwili, na taarifa za awali kabisa ilikuwa inasemekana kwamba atapumzishwa saa 4, lakini bado haijafahamika vyema, lakini Gaspar Chazi yuko Zanzibar na anaendelea kutupa ripoti tofauti tofauti. Asante sana Gaspar Chazi kutoka Zanzibar, Tanzania. Na kama taifa tunaungana na Wazanzibari wote, wa Tanzania wote, tukiwa katika siku za maombolezo ya kumwaga mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Bwana alitoa na Bwana alitoa na Bwana ametoa. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante sana kwa yote ambaye anaendelea kutusikiliza, endelea kutufuatilia.